Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kukamatwa na kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria watu wote watakaobainika kuwarubuni watoto wa kike kwa kuwapa ujauzito wakiwa shuleni. Taarifa ya Abdulaziz Ahmedi kutoka Mpanda mkoani Katavi inafafanua zaidi.
Akiwa katika siku ya pili ya ziara yake ya kikazi mkoani Katavi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa agizo hilo katika mkutano wake wa hadhara uliofanyika kwenye viwanja vya Azimio vilivyopo manispaa ya Mpanda mkoani humo. Katika mkutano huo, Waziri Mkuu alipokelewa na umati mkubwa wa watu, huku wengine wakiwa wamebeba mabango mbalimbali ya kufikisha ujumbe wa kero walizonazo wananchi, ikiwemo kukithiri migogoro ya ardhi, ujenzi wa viwanda kwenye makazi, pamoja na madai ya kuliwa fedha za michango ya SACCOS ya walimu. Akihutubia mkutano huo, licha ya kukemea tabia ya baadhi ya watu kutojali maendeleo ya mtoto wa kike, hali inayorudisha nyuma maendeleo yao kielimu, Waziri Mkuu pia alitoa tahadhari kwa watumishi wa umma kutumia vyema fedha zinazotolewa na serikali, ikiwemo mapato ya halmashauri katika shughuli za maendeleo.
Sicheze na hii ni fedha ya halmashauri unayoileta hapa kwa ajili ya wananchi, itakuunguza vidole. Tunataka wananchi wahudumiwe, hela tunaipeleka kwa ajili ya madhumuni. Madhumuni hayo ni lazima afikiwe, ili kule mwishoni nataka tuje waambie wananchi kwamba ilani yetu sema tutawapa maji, tumewaletea maji, umeme na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu ameitaka halmashauri ya Mpanda kupitia mweka hazina wa manispaa hiyo kuwasilisha haraka iwezekanavyo michango ya SACCOS ya ualimu.
Utaratibu wa fedha za SACCOS, watumishi waliojianzishia SACCOS ya kujiwekea na kujikopesha, kila mwezi anapolipwa mshahara hela ile inaenda inaandikwa hundi kwenda kwenye SACCOS, ilitakiwa kila mwezi iingie. Sasa kwa sababu ulikuwa mdogo mdogo huko, ungekuwa mkazina sasa hivi hapa mambo yako yangeharibika.
Akizungumza katika mkutano huo, mbunge wa Mpanda mjini Sebastian Kapufi amebainisha changamoto za jimbo hilo ikiwemo waendesha bodaboda kutumia gharama kubwa ya kupata leseni.
Mfano wa bodaboda, uwezo mdogo, atumie karibia laki kwenda Sumbawanga, alale ale, alafu kwa ajili ya kufuata leseni tu. Swala hilo likisogezwa hapa mjini itakuwa ni ukombozi wa vijana hawa na watu wote wanaohitaji huduma hiyo. Ni nzuri, serikali imesema akina mama, mtu mwenye mchicha, mahindi, ushuru mdogo mdogo ukifanyiwa kazi, hili ndilo wananchi wanalisubiri.
Katika ziara hiyo, Waziri Mkuu pia ametembelea eneo la hifadhi ya wakimbizi waliopatiwa uraia katika kambi ya Katumba, halmashauri ya Nsimbo na hospitali ya wilaya.